Nipatie ushahidi. Anipatie ushahidi. Anipatie ushahidi. Ona wewe. Mwambie ongea basi aone kuma mama. Ongea sasa kuma wewe. Yangu hapa. Napenda Simba. Hiyo comment yangu. Napenda Simba natoka Kongo. Comment yangu hii. Mimi napenda. Mimi naumia tu timu yangu. Unataka kuniambia nini wewe? Njoni basi mnipige. Njoni. Mimi napenda timu yangu afu nataka kuleta mavi wewe. Aramu, mkia mnipike. Nimeonyesha kama mimi ni Mkongomani kweli. Mkuye. Mkuye nitamipika mkuye. Tamipika mkuye. Tamipika. Mwanaume aniguse. Mwanaume aniguse. Tamionyesha kama niko Mkongomani kweli, mwanaume aniguse. Mwanaume aniguse. Mwanaume aniguse. Mwanaume aniguse. Tamupika mubaya sana. Aramu mwe. Hivi mnajua natoka wapi mwe? Mwanaume akue. Kama mwanaume anajijua kama mnachanganya, mwanaume aniguse. Mimi ni mwanaume aniguse. Mimi Simba hapa ananiambia mimi shabiki wa Yanga.
Lika kwa side tofauti tofauti. Kwa hiyo John Bocco tunamuona John Bocco yule ambaye wa Robertinho, tunamuona John Bocco ambaye makocha mengi sana. Kwa hiyo tukubaliane kwamba John Bocco si mbora sana, lakini hatuna wakati wa kumlaumu John Bocco, tujilaumu sisi wenyewe kwa kukaa naye sana John Bocco. Kwa hiyo tunampa kocha, tunaangalia katika hili dirisha dogo kwa sababu tayari lishafunguliwa kwamba atafanyika marekebisho gani. Kwa hiyo tunachowasihi viongozi wamsikize kocha wetu vile ambavyo atasema. Kwa hiyo chochote ambacho atashauri ile ndo taaluma yake. Kwa hiyo asije kumuingilia katika lolote ambalo yeye atakuwa ameamua kama mwalimu.
Pengo la Chama, umeliona pengo la Chama?
Pengo la Clatous Chama sijaliona, sijaliona kwa sababu nimeona kwamba kikosi changu kimepangwa kama ambavyo mwalimu ameamua, na nafikiri kwamba mechi hii haikuwa imemhitaji Chama na matokeo yote yakuwa hayana mahusiano yoyote na Clatous Chama.
Unaonaje mbio za ubingwa sasa? Maana gap mnazidi kuwa kubwa kati yenu nyinyi na wapinzani wenu.
Hatuna gap kubwa, gap la kawaida sana tukilinganisha na mwalimu ambaye tulionaye.
Bado naamini
Tuna imani kubwa kwamba sisi ubingwa ni wa kwetu.
ubingwa ni wa kwenu.
Ubingwa ni wa kwetu na sisi nusu finali ya klabu bingwa pia na tunacheza. Hatuna sasa katika hilo.
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mnazidi kudondosha alama, alafu mpinzani wenu naye anaonekana kama ana moto kwenye mchezo ya ligi kuu.
Na wakati tunadondosha alama pia usisahau kwamba tunaimarika kama Simba. Kwa hiyo ndio maana kwamba kama tunaimarika kama Simba, ubingwa sisi ni sehemu yetu, lazima tupate ubingwa. Yaani hata kama litaka jua usiku, ubingwa ni wa kwetu.
Mbio za ubingwa bado zipo hai.
Kwa pale pale wana Simba wote tuna imani kwamba ubingwa tunapata. Yaani kikubwa kwamba hivyo kocha tu, yani kocha tu. Yaani viongozi kwa safari hii wakitaka tuone kwamba sisi ni wabaya, wamuingilie majukumu yake kocha. Yaani kocha afanye anayotaka. Unaona amemsimamisha Chama, hatumuingilii, na no doubt kwa kiongozi. Kwa kiongozi yoyote kwamba hili Chama, yani hatuwezi kubali kwamba Chama awe mkubwa kuliko kocha wetu, hatuwezi kubali kwamba Chama awe mkubwa kuliko Simba yetu, hatuwezi kubali kwamba Chama awe mkubwa kuliko sisi mashabiki wa Simba. Kwa hiyo Chama ni mwajiriwa ambaye sisi tumemwajiri aje atumikie. Kwa hiyo hatuna wakati wa kumdisi Chama tena. Tunaangalia Simba yetu kwamba inahitaji nini, tunaangalia sisi mashabiki tunahitaji nini. Sisi yetu ni furaha tu. Hatumwangalii Chama, tunaangalia burudani ya Simba. Kwa matokeo ya leo sisi hatufanyi kwamba eti kwamba tuizile Simba. Tunasema kwamba tuna imani na kocha wetu, tuna imani na Simba yetu, tuna imani na baadhi ya wachezaji wenyewe. Kama mashabiki tunaona wachezaji ambao wanastahili kubaki Simba na tunaona wachezaji ambao wanastahili kutoka pale Simba.
Bwana, shukrani sana.
Kwa hiyo leo tumedraw mechi, ni mpira, tumuombe Mungu basi tutaangalia game zijazo. Yeah.
Tumeona mpaka dakika za jioni bado mlikuwa mko mbele kwa bao 2-1. Makosa ama mistake ama amefanya mlinda mlango ameenda kugharimu mechi ikaenda kwa sare. Mbio za ubingwa wa Mwakitalimba unazizungumziaje?
Bado ni mapema mno, hata raundi ya pili hatujaanza, bado ni mapema mno, tusubiri. Tusubiri, muda utafika na muda utaongea. Simba bado itaendelea kuwa bora na ubora wake. Kwa hiyo tuombe Mungu, nimwambie tu wana Simba waendelee kutulia. Sisi ubingwa bado tunaukimbiza sana tu.
Lakini unaona kama timu inazidi kupoteza pointi mbele ya mpinzani wake.
Sawa, lakini hatujapoteza pointi nyingi. Amefungwa na yeye na amedraw na sisi tumedraw vile vile. Yeah.
Mwakitalimba, neno lako kwa barua iliyotoka na uongozi wa Simba kuhusiana na Clatous Chama, na nini la kuzungumzia?
Mimi masuala ya Chama tuachie wenyewe uongozi wa Simba Sports Club, wao ndio wamejua, na mchezaji yeye kama kweli alifanya makosa awaombe msamaha viongozi wa Simba Sports Club, na kama kuna lolote basi tuachie viongozi na kamati zote za Simba Sports Club. Yeah.
Tumeona baada ile barua kutoka wanachama, mmekuwa watiifu sasa hivi mbele ya chama.
Ni kama ukingoni wa Chama unaelekea kuisha kwenye utawala wa Simba.
Hapana, kila mfalme ana zama zake. Kila mfalme ana zama zake. Kwa hiyo ukifika wakati wa Chama naye basi, kwa sababu walikuwepo wakina MVP Meddie Kagere, alikuwepo MVP Emmanuel Okwi, walikuwepo wakina Justice Majavi, wamepita wengi. Simba bado itaendelea kuwa Simba, na Simba hakuna mtu anayeweza kuwa juu ya Simba Sports Club. Hata mimi mwenyewe siko juu ya Simba Sports Club.
Wakati mmoja kucheza mchezo dhidi ya KMC, stories zilikuwa zimeenea kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na Moses Phiri kwamba amevunja mkataba na Simba, lakini cha ajabu watu wamemuona kwenye kikosi japokuwa hakuwa kwenye mchezo. Hizi story kwa nini na zinawaandama sana Simba?
Ndio maana nasemaje, unajua vitu vingine unaviacha kama vilivyo. Kwa hiyo mambo mengine mimi nawaachia uongozi. Mimi kazi yangu ni kuhamasisha watu waje washangilie mpira, ni kuhamasisha watu waipende Simba. Basi mambo mengine wanajua viongozi wa Simba Sports Club.
Kuelekea Kigoma sasa.
Kigoma hakuna mechi, wala Tabora hakuna mechi, tukutane Mapinduzi. Yeah.
Nipatie ushahidi. Anipatie ushahidi. Anipatie ushahidi. Ona wewe. Mwambie ongea hapa sione mama. Ongea sasa kuma wewe. Yangu hapa. Napenda Simba. Hii hapa comment yangu. Napenda Simba natoka Kongo. Comment yangu hii. Mimi napenda. Mimi naumia tu timu yangu. Unataka kuniambia nini wewe? Njoni basi mnipige. Njoni. Mimi napenda timu yangu afu nataka kuleta mavi wewe. Aramu, mkia mnipike. Nimeonyesha kama mimi ni Mkongomani kweli. Mkuye. Mkuye nitamipika, mkuye. Tamipika mkuye. Tamipika. Mwanaume aniguse. Mwanaume aniguse. Tamionyesha kama niko Mkongomani kweli. Mwanaume aniguse. Mwanaume aniguse. Mwanaume aniguse. Mwanaume aniguse. Tamupika mubaya sana. Aramu mwe. Hivi mnajua natoka wapi mwe? Mwanaume akue. Kama mwanaume anajijua kama mnachanganya, mwanaume aniguse. Mimi ni mwanaume aniguse. Mimi Simba hapa ananiambia mimi shabiki wa Yanga. Anipatie ushahidi. Anipatie ushahidi. Anipatie ushahidi. Ona wewe. Mwambie ongea hapa sione mama. Ongea sasa kuma wewe. Yangu hapa. Napenda Simba. Hii hapa comment yangu. Napenda Simba natoka Kongo. Comment yangu hii. Mimi napenda. Mimi naumia tu timu yangu. Unataka kuniambia nini wewe? Njoni basi mnipige. Njoni. Mimi napenda timu yangu afu nataka kuleta mavi wewe. Aramu, mkia mnipike. Nimeonyesha kama mimi ni Mkongomani kweli. Mkuye. Mkuye nitamipika, mkuye. Tamipika mkuye. Tamipika. Mwanaume aniguse. Mwanaume aniguse. Tamionyesha kama niko Mkongomani kweli. Mwanaume aniguse.